Nam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu tena, ambapo mkurugenzi wa mamlaka ya utunzaji wa mazingira NEMA katika kaunti ya Kericho Moses Morintat amelalamikia kuendelea kuharibiwa kwa maeneo ya chemichemi. Akizungumza katika chuo cha kiufundi cha Kipsinende, eneo bunge la Kipkelion Magharibi, Morintat ametaja maeneo kama vile ya Chichila, akionya kwamba NEMA italazimika kuwachukulia hatua kali za kisheria. Waziri wa mazingira wa kaunti hiyo Rosemary Rop amewahimiza wakazi wanaoishi kwenye maeneo hayo kuondoka mara moja kwa hiari.
Maji ndio hiyo, makofi, makofi.
So makofi, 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 makofi.
Tusikuwe wachoyo, makofi. Sawa sawa.
Thank you very much.
Baada ya hiyo.
Yeah, the crime is quite clear. The individual, possibly due to ignorance, drained, actually fenced one of the wetlands, key wetlands around Chilchil, around the Fortana market. We were able to mark, of course, that the activity there of draining the wetland and fencing off the wetland is an offense. And today, this morning, the same culprit appeared to be continuing. So with the help of the law enforcement agencies, we are going to take action.
Going to be seeing evictions and enforcement of the law. We want to warn people that if they do not want to be guests of the state, they should abide by the regulations. We don't want you to suffer the consequences of not observing the law and losing your assets. So we encourage people in good faith and for our future generations and for the benefit of Kericho and for the benefit of water access to remove yourselves from the riparian areas and to protect the environment the way we have been advised and instructed to do.
Tusalie na masuala ya mazingira na ni kwamba mahakama ya mazingira na ardhi ya Malindi imewataka